Wazazi na wanafunzi wa shule ya msingi ya Lmisigiyoi katika eneo la Samburu Magharibi, kaunti ya Samburu, wameandamana hadi shuleni wakilalamikia kutofunguliwa kwa shule hiyo wiki moja baada ya ufunguzi rasmi wa shule kote nchini. Aidha, wanashinikiza kuhamishwa kwa walimu waliohudumu hapo awali kwa zaidi ya miaka 10, wakisema hatua hiyo itaimarisha masomo na usimamizi wa shule hiyo. Boniface Barasa anaeleza mengi.
Wakiwa wamebeba matawi, wazazi na wanafunzi hawa wa shule ya msingi ya Lmisigiyoi Samburu Magharibi walifululiza hadi shuleni humo. Maandishi haya ubaoni yakiashiria mara ya mwisho shughuli zilipofanyika hapa, ambapo ni wakati wa mtihani wa KPSEA mwaka jana.
Shule ilifunguliwa last week ama sijui Jumatatu. Saa hii bado mtoto yetu hajaingia hata moja shule kwa sababu hakuna walimu. Ile kitu ingine, performance ya hii shule ya miaka 10 the same. Watoto wanamaliza shule alafu naenda kushunga. Hakuna mtoto anapata alama ya kuingia mwalimu.
Kenya mzima shule ilifunguliwa Jumatatu. Mpaka saa hizi hakuna mwalimu kwa shule, hakuna mtoto ambaye ameripoti kwa shule kwa sababu hakuna walimu.
Wazazi wanaitaka tume ya walimu ya TSC kuwahamisha walimu waliodumu shuleni humo kwa muda mrefu.
Na walimu wamekaa hapa kwa muda mrefu, wako hata na miaka 20, wakikuja shule wanakuja kitu saa 5. Ukifuatilia grade 7 ama grade 8, ukiangalia hata pages ya vitabu, pages 2-3 mwaka mzima. Niambie basi hao walimu wanafanya nini hiyo mwaka mzima? Sasa ndio tunataka walimu watolewe kutoka headmaster, deputy na wengine, sababu hii performance ya shule imeharibika kabisa.
Hata hapa niseme nitapeleka transfer kwa sababu asomi, nipeleke kwa shule nyingine. Nikiuliza tu hii mtoto ametoka wapi, niseme Lmisigiyoi, wanasema sitaki. Rudisha hii mtoto. Hiyo ni mizigo unaniletea kwa sababu utaniletea mtoto hata nikimfanyia interview mtoto ajui.
Wazazi hao wameapa kuendeleza maandamano hadi pale walimu hao watakapohamishwa.
Serikali tusaidie, itoe walimu kwa hii shule. Na kama serikali itatoa hii walimu kwa hii shule, tutazidi tu kufanya maandamano kila siku mpaka hii walimu watoke. Kwa sababu walimu wanatukula akili, kwa sababu napea mtoto na yeye ndio mama mtoto, baba mtoto kwa hiyo shule, lakini hakuna kitu mtoto anakuletea.
We came here after an unrest of students and parents. We've heard all their allegations and we've talked to them. What we can say is that we are in touch with the Ministry of Education and TSC. We will see where we can make changes.
Sasa hatma ya zaidi ya wanafunzi 500 wa shule hiyo imesalia kwenye njia panda. Wazazi hawa wanaposhiriki maandamano na kuashiria ghadhabu yao ya kutaka kuhamishwa kwa walimu waliodumu kwa muda zaidi kwenye shule hii, kibarua sasa kinasalia mikononi mwa tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuona kama kweli watakuwa wanatekeleza matakwa hayo au la. Boniface Barasa, Runinga Citizen, shule ya msingi ya Lmisigiyoi, kaunti ya Samburu.